Zaidi ya watu milioni 1.5 nchini Kenya wako katika hatari ya kukabiliwa na balaa la njaa kufuatia kutokuwepo kwa mvua za kutosha. Hali hiyo imewekwa wazi hivi karibuni baada ya waandishi wa habari nchini humo kuripoti tukio la njaa kwenye mji wa Turkana unaopatikana kaskazini mwa nchi hiyo ambao una asili ya ukame. Baada ya habari hiyo kusambaa mitandaoni na kwenye vyombo vya habari, serikali imekuwa ikikanusha kuwepo kwa hali hiyo, kwani imesema kuwa ilitoa shilingi bilioni 2 za ziada kuwapa Wakenya wapatao 800,000 chakula na maji katika majimbo 13 yanayokabiliwa na balaa la njaa. Maeneo hayo ambayo yapo hatarini kwa sasa ni Turkana, Baringo, Pokot Magharibi, Marsabit, Wajir, Kilifi, Tana River, Samburu, Makueni, Isiolo, Mandera, Kajiado, Kwale na Garissa. Kati ya haya ni Turkana, Pokot Magharibi na Marsabit ambayo yameathirika zaidi na hata kushuhudia vifo. Viongozi kutoka majimbo haya wanaeleza kusuasua kwa serikali kuu na zile za majimbo katika kukabiliana na janga hilo la njaa, huku wengine wakiendelea kukanusha hali hiyo na kusema kuwa hakuna Mkenya atakayekufa kwa njaa. Hata hivyo, Wakenya wengi wameitaka serikali kutopuuzia suala hilo na kuendesha kampeni mitandaoni ili kuihamasisha zaidi serikali na watu kutoa misaada kwa ajili ya kusaidia maeneo hayo.